Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazida wa yadfa'u 'anna bala'ah wa niqima. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama tumekutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki, na leo ni sehemu ya pili ya Jinnu Bintu Khanasi. Jini binti Khanasi, jini ambaye anayetumwa na watu wachawi kwenda kuwadhuru watu, jini ambaye anayetumwa na wachawi wachawi wanamtupia shetani huyo kwa wanadamu. Ndipo pale unaposikia kwamba yule katupiwa shetani yule. Ni moja ya njia kama hizo ambazo nilizokueleza katika sehemu ya kwanza ya Bintu Khanasi. Kama hujaiona, itafute Bintu Khanasi katika channel yetu hii, utaipata Bintu Khanasi namna gani anavyotumwa kwa watu. Kwa hiyo mwanzoni katika klipu ya kwanza tumeona namna anavyotumwa Bintu Khanasi kwenda kuharibu mali za watu, namna gani anavyotumwa Bintu Khanasi shetani huyu kwenda kukaa kwenye milango ya maduka ya watu almadi kuwafukuza wateja wasiweze kununua biashara kwenye duka lile. Tumeona namna gani katika sehemu ya kwanza Bintu Khanasi anavyotengenezwa na kuweza kutumwa kwenda kwenye labda kwenye magari ya watu yasipate wateja, iwe ni nuksi tupu, vyuma vinaharibika ovyo ovyo, magari yamepaki uwani huko yameshakufa mpaka hata ule uwezo wa kwenda kuyafanyia service na kuyaendeleza uwezo umekwisha kabisa yani. Lakini pia namna gani anatumwa Bintu Khanasi kwenda kuharibu wachumba, kwamba madam mimi yule binti namtaka na yeye hanitaki, basi namtumia shetani huyu na wala binti yule asiolewe. Namna gani Jini Bintu Khanasi anavyotupiwa kwa vijana, vijana wanaharibikiwa, wanakuwa na uvuta bangi, wanakuwa ni wenda wazimu. Namna gani Jini Bintu Khanasi anatupwa katika familia ya watu fulani, utakuta familia nzima wote wana hali zao zinafanana, ni moja, kuanzia kaka, dada, mdogo, mtu wakati wa juu, wote hali zao ni hizo, la wanini wala wanini, wote masikini wa kutupa kabisa, ni familia nzima, hakuna hata mmoja aliyepata kuinuka, si mama, si baba, si watoto, wote ni hohe hahe. Watu wanatupiana vitu vya namna hiyo, na namna ya kuweza kuviondosha vitu kama hivi ni katika klipu ile ya kwanza nikasema kuna dawa maalum kabisa ya kumfukuza shetani huyo katika maisha yako, katika familia yako, katika biashara yako, katika kazi yako. Inaitwa dawa hii inaitwa Binti Khanasi. Hivyo hivyo nikaipa jina Binti Khanasi, ni dawa ya kwenda kumwangamiza na kumfukuza shetani huyo anaitwa Bintu Khanasi katika maisha yako. Sasa hii ni sehemu ya pili ya kipindi changu cha kumuelezea Bintu Khanasi na namna ya kuweza kujinusuru. Kwa hiyo hapa tutapata kuona, kujifunza ni aya gani ambazo nilizoweza kufanyia ruqya kwa dawa hii ambayo mpaka mimi napata ule uhakika biidhnillahi tabaraka wa taala kwamba hii inaenda kuwa ni bakora nzito kwa ajili ya tatizo lako lilokuta la kishetani. Lakini pia ndani ya dawa hii nitakufundisha hapa ni dua gani niliyoweza kuiomba kwa Mwenyezi Mungu kwa kuombea dawa hii ili iwe na nguvu ya kwenda kumwangamiza sheitanu binti Khanasi ambaye alikukuta katika mali zako, kazi zako, maisha yako, biashara, yani na kadhalika. Lakini pia ndani ya dawa hii nitakuelekeza ni dawa gani ambazo zilizotumika ndani humu. Nitakueleza ni dawa gani na ipi na ipi na ipi iliyotumika mpaka ikaja kuchanganywa na visomo vya kumombea dawa hii mpaka imekuwa ni bakora nzito kwa mashaitani wa namna hiyo. Nisikilize uweze kuona faida kubwa sana kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tunaenda kuyarudisha maisha yetu upya, maisha yetu nakuwa mapya, unarudi kuwa mpya, unaanza kuwa na nyota mpya, bahati yako mpya, na mambo utaona yanakuja namna hii kwa vifungo vya kichawi, minyororo ya kishetani yote tunaenda kuikata kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hii inaitwa Bintu Khanasi, na somo letu leo hii, kipindi chetu kinaitwa Binti Khanasi. Sehemu ya pili tunaanza hapa, anasema kwa wanawazuoni sasa ambao ni wa sunna, ambao wao wamelifikiria hilo na wakafanya majaribio sehemu nyingi kwa watu wengi na zikaleta manufaa makubwa, na wao wakaweza kufundisha katika elimu zao walizozifundisha, na mimi nikaweza kuzinukuu, na mimi nakuletea leo hii kwako wewe uweze kuona namna gani Allah tabaraka wa taala hawezi kumwacha mja wake anayeweza kumuomba. Tunaanza kwa kusema al-adiyatu jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala, kwamba dua zinazoponyesha tatizo hili kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mwanawazuoni anaanza kusema hivi: taqra'u hadhihi alayati wal ad'iya wal asma'i alhusna thalathan au sab'an au ma'a au ma tayassara lilmaridi wa ahla ma'a alwudu'i wal yaqini was-sidqi fi talabi ash-shifai biidhni llahi ta'ala wa ma'a salati rak'atay qada'i al-haja biniyati ash-shifai wal afiya biidhni llahi tabaraka wa ta'ala. Mwana wa zuoni anasema utasoma aya hizi na dua aya hizi nitakazokufundisha, na utasoma utaomba dua hizi nitakazokufundisha, na utaomba kwa majina ya Mwenyezi Mungu ambao haya pia nitakayokuja kukufundisha, nisikilize. Hayo yote utayasema mara tatu tatu, mara saba saba, mara mia mia, au kwa kiwango ambacho mgonjwa mwenyewe kama ndiye anajishughulikia aweze kujishughulikia kwa idadi ambazo anazoziweza yeye mwenyewe. Alafu anasema afanye hivyo ma'al wudhui, awe na udhu kipindi hicho, waliyaqini wasidqi, na awe na yaqini kabisa katika moyo wake kwamba anaomba dua hii, wallahi Mwenyezi Mungu ataniponyesha. Awe katika hiyo, na awe na mkweli kabisa kwamba kweli anatafuta uwepo wake Allah katika matatizo yake. Lakini fi talabi shifai biidhnillahi taala, katika hali ya utafutaji wa ponyo yake Allah. Wa ma'a salati rak'atay qada'i alhaj, na kusoma rak'atain, kusali rakaa mbili za sala za kukidhi haja kabla hujaanza hata hicho kisomo chenyewe, kuleta aya na kuleta hizo dua na kuleta majina ya Mwenyezi Mungu. Kwanza inatakiwa uwe na udhu, na ukishakuwa na udhu na uwe ni mkweli na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mponyeshaji, Allahu huwa shafi, Mwenyezi Mungu ndiye mponyeshaji na hakuna mponyeshaji zaidi yake yeye. Lakini pia usali rakaa mbili, rakaa mbili hizo za kuomba kukidhi haja kwa Mwenyezi Mungu ya kuweza kuondosha maradhi yako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwanawazuoni anasema baada ya hapo sasa ndio uanze kusoma aya hizi nitakazokutajia, na hapa nitakuelezea tu kwa mafupi lakini zipo nyingi sana, mrorongo wake ni mrefu. Kama nikianza kuzisema wallahi hata hii klipu itakuwa ni ndefu zaidi. Nakupa tu kwa uchache. Mwanawazuoni anasema kwanza ni Suratul Fatiha. Usome Suratul Fatiha ambao na sisi baada ya kuwa tumeshaiandaa hii dawa tumeifanyia kisomo hivyo hivyo, na hapa iko tayari kwa sababu tayari imeshafanyiwa kisomo na imekamilika dawa zake muhimu. Kwa hiyo Suratul Fatiha pia imesomewa katika dawa hii, na wewe kama utaenda kusomea Suratul Fatiha kafanye. Ayatul Kursi imesomewa katika dawa hii, na wewe kama utaenda kufanyia huko nenda kasome Ayatul Kursi. Khawatimu Suratul Baqara, aya zile za mwisho za Amana Rasul katika Suratul Baqara ambayo tumesomea katika dawa hii, ambapo na wewe kama utaona nenda kafanyie nyumbani kwako. Lakini pia Al-Qawafil, sura zile Al-Qawafil zile zenye kuanza na qul qul qul, kama qul huwallah, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul ya ayyuhal kafirun, yani vitu kama hivyo, zile zinazoanza na qul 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 ndiyo zimesomewa katika dawa hii, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu aitie nguvu dawa hii iende ikaonyeshe maajabu ya kupambana na mashetani wanaotupiwa katika kazi za watu, biashara za watu, miili ya watu, familia za watu, ili iweze kwenda kuondosha. Lakini pia kuna ayatu fakku sihri, zipo aya zinazoitwa fakku sihri, aya za kufukuza uchawi, aya za kutenza nguvu uchawi zinazopatikana katika Qur'ani, kwama anasema la yuflihu sahiru haithu ata, mathalan ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, na nyinginezo nyingi sana zinazokanya uchawi. Zikusanye aya zote zile uweze kufanyia kisomo, ambazo na sisi tumezikusanya na tukaweza kuzifanyia kisomo katika dawa yetu hii inaitwa Bintu Khannasi. Kisha mwanazuoni akasema al-ad'iyatu almunasiba lilmardhi, dua Maombi yanayonasibiana ya kimaradhi, ambapo baada ya kuwa umesoma zile aya, basi utasoma dua hii ambayo nayo nitaisoma kwako, na ambayo aya hii ndiyo ambayo imesomewa kwenye dawa hii, ambapo ukichukua dawa hii unachukua ni dawa, lakini pia unachukua ni dua vile vile, imeshakwishafanyiwa kila kitu, ambayo dua hiyo inasema kama hivi ifuatavyo. Sema: Ya shafi al-amrad ishfini min al-marad Allahumma arhamna biqudratika alayna rahmat tashfina biha min al-marad alladhi nazzala bina ya azim ya ali ya halim anta bihajatina alim wa ala khalasina qadir wa huwa alayka yasir famnun alaina biqadaiha ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin wa asra'al hasibin. Ya ha waw nun mim lam kaf qaf fe ghain ain dh t dad sad shin sin ze re dhali dali khe he jim fe te be alifu. As'aluka ya Allah ya sayyida sadat ya khairul ghafirin ya man lahu al'izzatu wal jamal ya hannanu ya man tawadda'a kulla shay'in li'azmatihi ya ghafir al khataya ya dhal hamdi wath thana ya mani' ya sani' ya sani' kulli masnu' ya raja'i 'inda musibati ya 'allama al ghuyub ya jalilu ya dalil ya dalilul mutahayyirin ya dhal judi wal ihsan ya man huwa rabbu kulli shay'in ya maliku yawmiddin ishfini wa'afini Allahumma ya farija اللهم يا فارج ويا كاشف الغم يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا مجيب الدعوات المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أسألك أن تشفي عني همي وتكشف غمي وتذهب حزني وتجيب دعوتي وترحمني وتشفيني يا أرحم الراحمين. Hayo ni maneno ambayo tumesemea katika dawa hii. Na hapo watu wengine watashangaa, mbona imesomwa alifu b t t? Hizi ni tunatafuta zile asrarul hurufi, siri za herufi za Qur'ani, kwa sababu hizi herufi 20 na ngapi hizi ndizo zilizobeba Qur'ani nzima, ndizo zilizopo ndani ya Qur'ani nzima. Ndani ya Qur'ani hakuna herufi zilizozidi zaidi ya hizi. Kwa hiyo siri zake ni kubwa sana kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia duau bi asma'il husna, dua kwa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasema bismillahi alqawiyul jabbaru, bismillahi alhayyul qayyum, bismillahi alhafidhul hafidhu. Unasema katika hali za namna hiyo, na sisi pia tumesemea katika dawa hii. Sasa basi, ni kitu gani kilichotumika katika dawa hii? Ni kitu gani kilichotumika katika dawa hii cha kwenda kumuondosha Bintu Khanasi? Ili uichukue dawa hii ukiwa na moyo ulio safi kabisa, ukiwa na imani ya kwamba Allah ndiyo mponyeshaji na mimi naenda kuondosha matatizo yote ya kishetani. Tunasema ad-dawau. Kwanza kuna mai'atu saila iko hum. Pili kuna haltitun iko hum. Pili kuna harmali iko hum. Pili kuna faijal iko hum. Tatu kuna habatu handhala ipo hum. Sita kuna kushuru ruman iko hum. Saba kuna qistil abyadhi, dawa hiyo iko hum. Kuna dawa nyingine inaitwa warqu almurri iko hum, ambayo ni dawa ya ngapi? Ya 8 hiyo. Dawa ya 9 ni duhnu albalsan iko hum, mafuta ya balsan. Lakini pia 19 ni duhnu alkhuru', mafuta ya khuru' yapo hum. Lakini 11 kuna mau burdaqush, kuna maji ya burdaqush, tuseme ile imesagwa mpaka ikapatikana ile juisi yake iko hum. Lakini ndani yake pia kuna kibrit ipo hum. Lakini tatu kuna asiri thum, asiri thum ipo hum.
4, 14 kuna khilli iko hum, lakini 15 kuna qalbu rahma iko hum. Kwa ni vitu mchanganyiko muhimu sana biidhnillahi tabaraka wa taala, vinaenda kutengeneza dawa maalum ya kumteketeza bintu Khannasi. Sasa basi hivi vinatengenezwaje? Yani mpaka dawa hii kuwa imefikia hivi, ilianzaje anzaje? Angalia mtiririko na uone namna gani jinsi hali ilivyokuwa ni ngumu ya utengenezaji wa dawa hii. Mwanachuoni akasema taajinuhum kulla, vyote hivi unavichanganya kwa pamoja. Watajaluhum fi aniyati zujaji, utavitia katika chombo cha kioo, yani kama chupa ya kioo, kama ile chupa ya soda au chupa ya nyingineyo, lakini ni ya kioo. Kisha watadifinuha fi zubalil har, kisha utaizika katika sehemu yenye moto. Mathalan, kwa wale wazee wetu wa zamani walikuwa wakipenda kupika kwenye yale mafiga, tunasema mafiga, figa moja hapa, lingine hapa, lingine hapa, juu ndo panawekwa chungu, sawa? Kama anapikia ugali, anapikia mboga. Sasa hapa ndio pamechochewa zile kuni zile. Sasa hili eneo ambapo wanapopikia hapa ndipo utakapopachimba lile chupa, utaizika pale. Lengo na kusudio sio ushirikina, lengo na kusudio tupate lile joto la ule moto unaopikwa pale juu, ili hii dawa iendelee kuivia ndani kwa joto. Kisha ile dawa itapoendelea kuiva kwa joto kwa ndani mule, muda ta 20 yauma, kwa muda wa dakika 20, wa siku 20, thumma takhruja, kisha ile chupa utaitoa. Fa idha aradta an taqtula aljinna bintul hanasi, sasa pindi utakapotaka sasa kumuua binti Khanasi, umuue, basi fakturu minhu fil anfi, yule mgonjwa inatakiwa umdondoshee puani kwake tap tone moja, utaona maajabu. Au fi udhunihi, au katika sikio lake yule mgonjwa aliyepatwa na ile bintu Khanasi, utaona maajabu yake. Waduhuni bihi jasadahu, kisha yale mafuta mpake katika mwili wake wote. Fa innal masab aljinni yahtariqu wa yamutu mujarraban sahiha, kwa hakika shetani huyo atakufa, ataungua kabisa. Na hii ni dawa, ni mujarrabun sahiha, ni mujarabu kabisa na ni sahihi kabisa, yani haina mashaka ndani yake. Hii inaitwa bintu Khanasi ya kuteketeza mashetani katika mwili wa mwanadamu. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, jitahidi uipate dawa hii kwa biashara yako kuweka vizuri. Nitakuelekeza namna gani ya kufanya katika biashara yako, katika mitumbu yako nitakuelekeza namna ya kufanya, katika magari yako nitakuelekeza namna gani ya kufanya, katika mashamba yako nitakuelekeza namna gani ya kufanya, katika nyumba yako nitakuelekeza namna gani ya kufanya, kwa familia yako wewe baba, mama na watoto wako nitakuelekeza namna gani ya kufanya kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Wallahi tallahi billahi, unarudi kuwa mpya, kuondosha vifungo na minyororo yote ya kichawi na ya mashaitani. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukwambia kwamba sehemu ya pili hii ya Bintu Khanasi imekwisha, na nikuombe kaka yangu, baba yangu, mama yangu, unayetazama video hii kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja. Kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri litakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.